Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Rais wa kwanza Zimbabwe ambaye hivi karibuni alikuwa nchini Singapore kwa ajili ya matibabu, Robert Mugabe amefariki dunia. Mwanafamilia mmoja Mugabe amethibitisha hilo kwamba amefariki dunia akiwa huko Singapore. Na kikubwa zaidi tutakujuza zaidi kupitia hapa hapa kupitia Siri za Bongo. Lakini katika hali ambayo yawezekana ulikuwa haujaijua au uelewi vizuri ni kuhusiana na huyu Robert Mugabe. Robert Mugabe ameanza kuiongoza Zimbabwe tangu mwaka 1980 mpaka mwaka 2010, kumradhi, mwaka 2010, 2017, ambapo imepita takribani kama miaka 37 kuiongoza nchi ya Zimbabwe toka ipate uhuru. Mtazamaji, unaweza usielewe, na ndio maana uongozi wake pia uling'olewa kwa mtu ambaye alikuwa rais msaidizi wake kwa kusaidiwa na jeshi la huko nchini Zimbabwe. Mugabe alikuwa ni rais ambaye ameongoza kwa muda mrefu sana, lakini sasa katika baadhi ya viongozi ambao wameweza kusikitishwa na taarifa hiyo, kwa masikitiko makubwa anatangaza kifo cha baba wa taifa la Zimbabwe na rais wa kwanza wa Zimbabwe Comrade Robert Mugabe. Mugabe alikuwa ni alama ya ukombozi, mpigania uhuru na Afrika aliyetoa maisha yake kwa ajili ya watu wengine. Mchango wake kwa taifa letu, ulimwengu mzima kwa ujumla hauwezi kusahaulika. Wapumzike kwa amani. Emmerson Mnangagwa, rais wa sasa wa Zimbabwe. Huyo ndivyo alivyoweza kutamka rais wa sasa wa Zimbabwe. Lakini sasa pia hapa kutoka kwa Nape Nnauye ambaye ni mbunge amesema pamoja na mapungufu yake kadhaa kama binadamu, CDE Robert Gabriel Mugabe ni mtoto wa Afrika. Mbunge Nape Nnauye hayo maneno ndio aliweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia Rais John Joseph Pombe Magufuli wa Tanzania amesema nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za kifo cha rais mstaafu wa baba wa taifa la Zimbabwe Mzee Robert Mugabe. Afrika imepoteza mmoja wa viongozi jasiri, shupavu, mwana majumui wa Afrika na aliyekataa ukoloni kwa vitendo. Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Amina. Ni Rais Magufuli ambaye ameweza kuandika kupitia akaunti ya msemaji wa Ikulu. Mtazamaji, kwa hiyo hivyo ndivyo taarifa zinavyosikitisha kuhusiana na kifo cha Robert Mugabe. Na ulikuwa na mimi hapa hapa Amsadati, na nitakujuza zaidi nini kinaendelea na chanzo cha kifo chake, mbali na kwamba huyu mzee amefariki akiwa na umri wa miaka 97. Ni umri mrefu sana mtazamaji. Kwa hiyo Mugabe hivyo ameweza kututoka dunia, amekwenda sehemu ya mapumziko yake ya milele. Ulikuwa na mimi Amsadati, bye bye.